Katika roho Yohana kisiwani Patmo alifunuliwa mambo mengi. Yohana kisiwani Patmo alionyeshwa mambo mengi. Yohana kisiwani Patmo, Yohana aliona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi. Aliona kitabu kimeandikwa ndani na nje, kimegongwa mihuri saba. Malaika akauliza mbinguni, ni nani anayeweza kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake saba? Ni nani anayeweza kukifungua kitabu? Wote walinyamaza kimya mbinguni, hakuna aliyeweza kukifungua kitabu. Yohana akalia kwa huzuni, akalia, hakuna aliyeweza kukifungua kitabu. Mmoja wa wale wazee akasema, usilie, yupo anayeweza kukifungua kitabu. Yeye aliyeshinda mauti, Simba wa Yuda, atakifungua kitabu. Simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi, anaweza kukifungua kitabu. Akainuka mwana-kondoo wa Mungu akakifungua kitabu. Aliyeshinda mauti ya msalaba, Bwana akakifungua kitabu, akazivunja mihuri zote saba. Bwana Yesu akakifungua kitabu. Kumbe yupo Yesu anayeweza kufungua maisha yetu. Usilie mama yangu. Wakaimba wimbo mbinguni, wakasema, wastahili wewe mwana kondoo wa Mungu kukifungua kitabu. Wastahili wewe, wastahili Bwana Yesu. Yesu anastahili kubeba madhaifu yetu walioshindwa wanadamu. Kumbe Yesu anaweza kubeba mizigo yetu walioshindwa wanadamu. Wastahili wewe Yesu kufungua maisha yetu. Wastahili, wastahili wewe, Bwana Yesu, fungua maisha yetu.
Wastahili wewe Yesu, Fungua maisha yetu, wastahili wewe, wastahili wewe
Ni wewe peke yako, hakuna mwingine Baba yangu,
Yesu, kutetea maisha yetu, wastahili wewe, wastahili wewe
Unaweza wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
Yesu, kufungua maisha yetu,
Maisha yako ni kitabu kilichofungwa, huo ni mpenyo, huo ni njia maishani mwako. Upo kwenye kisiwa cha Patmo kama Yohana, unalia peke yako. Ninayo habari njema kwako ndugu yangu, yupo Yesu, usilie. Atakifungua kitabu cha maisha yako, atafungua ndoa yako, atafungua watoto wako. Mama yangu, atafungua mume wako, atafungua elimu yako. Ndugu yangu, yupo Yesu, usilie. Atafungua biashara yako, itakuwa kubwa, usilie ndugu yangu. Ni kweli uko peke yako kwenye kisiwa cha mateso, usilie mama yangu. Anaweza Yesu, anaweza kuinua maisha yako. Anaweza Yesu, anaweza kubadilisha historia yako. Anaweza Yesu, anaweza kukifungua kitabu cha maisha yako. Wastahili wewe, naanguka mbele yako, nainama,
Wastahili wewe Yesu, kufungua maisha yetu. Wastahili wewe, wastahili wewe
na sujudu mbele yako, nakupa heshima Yesu, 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 pokea heshima yangu, Ee Bwana wangu, napiga magoti, Yesu,
Yesu, kutetea maisha yetu. Wastahili wewe, wastahili wewe Yesu, kufungua maisha yetu. Wastahili wewe, wastahili wewe
Yesu, Bwana wangu, wastahili wewe,
Yesu, kutetea maisha yetu. Wastahili wewe, wastahili wewe
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu,
Yesu, kufungua maisha yetu. Wastahili wewe,
Ninakuimbia